Maafisa wa usalama humu nchini wameendelea kushutumiwa kwa kutumia nguvu kupita kiasi. Tukio la hivi majuzi la waandamanaji kupigwa risasi na polisi na baadhi kufariki lingali linachunguzwa. Hata hivyo, leo mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai George Kinoti amevunja kimya chake kuhusu polisi kutumia nguvu kupita kiasi.
When you provoke that police officer, taking care of you diligently, lovingly, an officer who is ready to give his blood, his life for you, holding a full loaded firearm.
Akitumia kisa cha hivi majuzi ambapo seneta wa Kakamega Cleophas Malala alinukuliwa akiwadhalilisha maafisa wa polisi katika mkutano wa hadhara, Kinoti amewatahadharisha wanasiasa dhidi ya mwenendo huo.
If you provoke somebody to that extent, he can lose his sanity. He may most likely commit a felony. And when factors, circumstances are analyzed, he may not be held criminally responsible.
Akizungumza katika hafla ya uzinduzi rasmi wa mfumo wa msimbo wa dijitali nchini ulioandaliwa na Wizara ya Teknolojia ya Habari na Mawasiliano kwa ushirikiano na Kodris Africa, Kinoti amepongeza juhudi hizo akisema zitafaidi kizazi kijacho cha maafisa wa usalama.
In the event of recruitment, we know very well the product of the product of this product is what is going to take care of you tomorrow.
And therefore, I'm calling on the financial sector on being able to work together with many of the innovators, many of the developers, so that we can get the financial muscle to be able to cover the continent.
Waziri Joe Mucheru aliyezindua rasmi mtaala huo pia amezindua mfumo wa Wakenya milioni 20 kuhusu mfumo kidijitali. Philip Murutu, runinga K24, Nairobi.